Nyumba ya Muislam baitun ya ummuhu ahlus salah, ni nyumba ambayo inakusudiwa na watu wema, ni nyumba ambayo marafiki na watu wanaokwenda katika nyumba ile ni watu wema. Jambo hili ndugu zangu katika iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akieleza haki za mume anazotakiwa kuzipata kwa mke wake, ametaja katika jumla ya mambo aliyoyataja kwamba mwanamke hana idhini wala hana ruhusa ya kumuingiza yoyote ambaye mume wake hamtaki katika nyumba yake. Kwa nini? Kwa sababu nyumba ya Kiislamu ina malezi, ina tabia zake. Leo hii wake zetu unaweza ukakuta nyumbani kwako kuna watu ambao hata ukimtazama unaona akhlaki zake ni mbovu, maadili hana. Kuja nyumbani kwako maana yake anakuharibia maadili ya nyumbani kwako. Nyumba ya Muislamu sio nyumba ambayo watu wanaingia ovyo ovyo. Kila mtu, kila maadili yanaweza yakaletwa pale. La, kuna vigezo, kama ambavyo kuna nyakati, angalieni ndugu zangu, Uislamu umetuwekea mpaka nyakati za kutembeleana. Kadhalika hata adabu za kutembeleana vile vile lazima zizingatiwe. Kwa hiyo nyumba ya Muislamu ni nyumba inakusudiwa na watu wema. Uislamu umetufundisha faida na umuhimu wa kuwa na marafiki waliokuwa wema. Itakapokuwa mkeo, wanao, familia yako, hauchagui ni nani awe rafiki wa familia yako, basi jibashirie kuharibikiwa na maadili, jibashirie kuharibikiwa na malezi ya familia yako. Nyumba ya Muislamu ni nyumba ambayo watu wake yataawanuna ala albirri wattaqwa. Watu wa nyumba ya Kiislamu wanasaidiana katika mambo ya wema na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasaidiana katika taa, wanasaidiana katika yale yanayowasogeza katika radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni nyumba ambayo kila mmoja, mme anatoa juhudi kumuokoa mke wake na mke naye anatoa juhudi kumuokoa mme wake. Kwa hiyo nasaha zinapatikana, watu wanaelekezana, watu wanakosoana pale ambapo wanakuwa ni wenye kukosea.